Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion. Has
Swali kubwa ni kwamba vipi kwa vijana ambao tayari wameshachora tattoo kwenye miili yao? Wataiona mbingu? Wataenda kuhiji? Kweli ni Waislamu ambao Mungu anaweza kawakubali? HB has billion. Kutoka kwa Shehe Kipozeo bwana, nimeweza kupata information kamili na ilikuwa ni exclusive ambayo wana has billion ni lazima niwafahamishe pia ya kuwa na tattoo kwenye maisha yako, kuchora katuni kwenye maisha yako, kuweka picha ya kopa kopa ya mpenzi wako kwenye maisha yako, ama kuweza kubandika kitu chochote kile kwenye mwili wako, especially kile ambacho umeintend. Kuna ambao wamechora nanga kwenye maisha yao, kuna ambao wamechora picha za wapenzi wao kabisa, kuna ambao wameandika maneno mazuri kwa ajili ya watu wa muhimu kwenye maisha yao, kuna ambao tokea wazaliwe waliweza kuapa ya kuwa kuna vitu ambavyo lazima vitimie kwenye maisha yao. Ili kusisitiza hilo, ikabidi watengeneze tattoo, bonge la tattoo kwenye maisha yao, especially sehemu tofauti za mwili. Vipi hawa wataiona mbingu? Ndo swali pekee ambalo Shehe Kipozeo ameamua kulijibu leo kwenye exclusive ndani ya HBTV. Amesema kuwa watu wenye tattoo wote, iwapo kama wataamua kukaa vizuri na Mungu wao, stili bado mbingu ni yao. Hii imejitokeza tu mara baada ya kuweza kuulizwa swali, je, vipi huu ni mwezi wa kuhiji, mwezi wa kwenda sehemu tukufu zaidi ambazo kwa mjibu wa sheria za dini zinaturuhusu kuita hivyo. Je, wataruhusiwa kwenda kuhiji na wao? Sheikh Kipozeo amesema kuwa huwa haina shida sana kwa mtu ambaye ameamua kukiri kabisa kutoka katika chembe chembe za moyo wake na imani yake ya kuamua kukaa karibu na Mungu wake. Haijalishi ana maisha aina gani ama alikuwa na maisha aina gani. Iwapo kama ataamua kukaa vizuri, basi anaweza akaenda kahiji na swala yake ikaweza pia kukubalika. Na moja kati ya vitu ambavyo ameamua kuvisema ni kuwa hata mzee Yusufu ambaye alikuwa ni mwimbaji mzuri zaidi wa taarabu hapa kwetu duniani, basi kwa sasa ameamua kukubali kubadili kuingia katika ulimwengu mwingine ambao Mungu anaweza akaukubali. Huwezi kusema kuwa hawezi akakubalika. Ni mtu ambaye tayari ameshakaa vizuri na Mungu wake. So kwa mtu yeyote yule ambaye ameamua kuwa mimi nahitaji kwa sasa hivi niweze kukaa na Sagadi kwa upande wangu, basi huyu anaweza kukubalika na anaweza akafanya vizuri tu, na swala la kuhij halina tatizo kabisa, atakuwa salama na anaruhusiwa. Ila anaruhusiwa tu iwapo kama atakuwa na kipato kuanzia milioni 5, 6, 7 ambazo zinafanya familia yake pale atakapokuwa ameenda kuhiji kule, kwa siku zote ambazo atakuwa amekaa kule, bali familia iweze kuishi kwa amani bila tatizo, bila kuwa na kikwazo chochote kuhusiana na swala ambalo baba yake ama mzazi wake ama mlezi wake ameamua kulifanya la kwenda kuhiji. So bwana, iko hivi, hautakiwi kuiumiza familia yako eti kisa wewe unaenda kuhiji. Haitakiwi wewe kumwomba mtu fedha ili uende ukahiji, except pale ambapo yeye ataona kuna umuhimu wa kukupa fedha na bila wewe kumwomba, basi utakuwa mstari wa mbele kutokezea na kuingia kule sehemu ambayo lazima tunaiita takatifu, na ukitoka huko utakuwa umebadilika. HB has billion. Kwa kuwa mwenye tattoo, from this time on unaruhusiwa kabisa kwenda kuhij. Has billion. That's my name. Of course, kama ni mara yako ya kwanza kututembelea hapa ndani ya HBTV, hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, kisha umebonyeza alama kikengele ambacho inajitokeza soon after, ili uweze kuungana na sisi kila inapoitwa leo.
Usisahau kusubscribe, kulike HBTV.
Asante. Has billion.
Ila unatakiwa ufuate shuruti, huquq, sio kuoa tu kwa ajili fulani ana wake wawili na mimi naoa. Hapana.
Kuna mambo matatu Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahimahullah anasema unatakiwa ufuatishe mambo matatu. Kwanza unatakiwa uwe na istitaa, uwezo. Istitaa sio ghina, sio utajiri. Ujue tu wanalala wapi, wanakula nini, wanavaa nini, na wakiumwa vipi watatibiwa, ndio uwezo unaokusudiwa. Halafu pili unatakiwa uwe na sihatul jasadi, uwe na afya katika mwili wako. Sio afya yenyewe mgogoro, unatafuta mizigo miwili, utasaidiwa. Utasaidiwa.